Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wenzetu wa TLS kukubali kuwa pamoja katika kufanikisha malengo haya ya pamoja na kwamba sisi wengine ni wanachama na tuko kwenye TLS, lakini TLS wangeweza pia kusema kwamba wako bize na wasingeweza hata msaada huu ufike kwao. Kwa hiyo jambo la msingi sana kwamba kukubali kuwa na wadau kama sisi, na sisi kama THRDC tuna MOU na TLS, tuna MOU na Zanzibar Law Society na wadau wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika mambo mbalimbali na kusaidiana pale panapohitajika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima tuendelee kuliendeleza kwamba association yetu hii haipo yenyewe, ina bahati ya kuwa na wanachama ambao wana fursa mbalimbali, ina bahati ya kuwa na wanachama ambao wana nafasi mbalimbali. Nadhani katika vyama ambavyo vilipaswa vitembee kifua mbele ni Bar Association, kwa sababu ukiangalia wanachama wa TLS nafasi walizonazo, ukiacha tu wale walioko serikalini, nafasi mbalimbali zingine tuna isingekuwa inapata taabu za hapa na pale kwa sababu ya huo uzito na utajiri ambao umekuwa nao, na tumekuwa tukisisitiza pia hii mara kwa mara kwamba members lazima mara zote wafikirie afya na future ya taasisi yao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwenye hilo, lakini pia niwashukuru wataalamu wetu Clarence Kibobota kwa kukubali kwa muda mchache na kwa rasilimali ndogo kusaidia kufanya evaluation ya CSP ya TLS pamoja na Priska, lakini pia tunaye Msemo ambao na yeye amekubali kufanya kwa upande wa Zanzibar kwa sababu mradi wetu uko kote kote. Msemo naye pia anafanya assessment ya Zanzibar Law Society, na sasa hivi tunakwenda vizuri, maana tumeshamtafuta na CEO kwa kuwepo kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo at the end of the day malengo yetu ni kuona kwamba tunakuwa na vibrant strong bar association ambazo zina structures, zina governance, zina management, lakini zinaweza kutekeleza yale malengo yao ya Article 4, lakini pia yale malengo ya kusimamia wanachama na masuala yote ya governance na accountability na rule of law katika nchi yetu. Na sisi tunaamini kabisa kwamba Bar Association haiwezi kutimiza majukumu yake yale yote ya kikatiba au ya kisheria kama masuala ya governance, management na structures hazijakaa vizuri. Kwa hiyo assessment hii iliyofanyika na wataalamu wetu pamoja na kwamba tunakwenda kutengeneza SP mpya, tunaangalia pia ni wapi mikwamo ipo. Kwa hiyo itatusaidia kutufungua na kujua kwamba pale ambapo tumekuwa tukikwama kama Bar Association, kwa mfano kwenye kutafuta rasilimali, Bar Association zetu hizi zimekuwa zikifanya kazi kwa kutumia, tutakuja kuona baadaye, kwa kutumia constitutional document za kwake tu. Ndio maana sasa swala la SP unakuta halina impact sana kwenye kubeba taasisi. Yaani maanake tunatumia tu sheria zetu za kuanzilishi, then that's end of it. Na ndio hiyo inatuchangia zile fursa. Hii taasisi ni kubwa sana, ni very potential. Na leo hii tukikuwa tuna donors kuliko any taasisi yoyote hapa Tanzania. Maana yake Zanzibar Law Society na Tanganyika Law Society. Lakini sasa unaweza kukuta tunakwama kwa sababu pengine tumejikita tu kutekeleza zile statutory obligation na hatujaenda nje zaidi kuzitanua na kuweka mazingira ambayo inaweza ka invite wadau wengine, kwa mfano donors na nini, kwa ajili katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo yote hayo wataalamu watatuangazia, watatuonyesha uzuri. Wamezunguka, wametoa maoni kadhaa, wamekusanya maoni ya watu, viongozi nyinyi mlioko hapa pamoja na wanachama. Kwa hiyo tukaona sasa ni muhimu kabla hawajafikia mwisho, walau viongozi wale former leaders kuanzia president pamoja na ma CEO, kwa sababu TLS inafahamika zaidi na viongozi hawa waliokaa ndani, sio na wanachama wanaweza wasijue TLS. TLS ni kubwa na sasa hivi na wanachama wengi vijana ambao ni wapya, pengine hata hawajui TLS hata ofisi iko wapi, wao hawajui hata structure tu za TLS hawazifahamu. Kwa hiyo wanaoijua TLS ni hawa walioko hapa leo. Tungeweza kuwa na wengine wengi wamepata udhuru, lakini kama ni kupata hali ile postmortem, kufanya health check up, hawa wanaweza wakaizungumzia TLS ikoje, ina changamoto gani na future yake ikoje. Ni hawa hapa viongozi waliopita Wana uzoefu na viongozi wa sasa hivi, kukusanya mawazo ya pamoja, maanake tunakwenda kuitengeneza Bar Association ambayo ni so strong, effective, lakini yenye impact sio tu kwa wanachama wake, lakini pia kwa taifa kwa ujumla na masuala yote ya rule of law. Kwa hiyo tumefanikiwa, tumeshafanya kazi nyingi sana tayari na TLS nyingi sana. Kama mliona, tumezunguka, tumetembelea rule of law actors wote wa serikali, kuanzia ofisi ya DPP, ofisi ya SG, ofisi ya CJ, taasisi zote, wizara zote bara na huku na Zanzibar. Na essentially tumekubaliana, nadhani hii sasa niwaambie rasmi, ambayo very soon tutaanza kuifanyia kazi, kwamba tutakuwa na Bar Bench Forum. Bar Bench Forum ambayo itakuwa inasimamiwa na Judiciary na Bar Association. Inaitwa Bar Bench Forum, imaanishi kwamba wadau wengine hawatakuwepo, lakini ni Bar Bench Forum. Zanzibar na yenyewe tayari mchakato unaanza, na huku bara tumeshakubaliana na rais wa TLS pamoja na CJ. Tena ikiwezekana baadaye, nadhani ataizungumzia vizuri nani president, itakuwa official kabisa le announce kwamba Bar Bench Forum itakuwa ni one year program ya kukutana watu wote wa bar and bench kujadili masuala yetu ya ndani na nini na rule of law. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri, tunategemea tuendelee kuyaona out of this, lakini hayo yote yanahitaji strong management, yanahitaji strong systems, muundo. Kwa hiyo tutaangalia kama structure zetu zinatukwamisha, kama structure zetu zinatukwamisha tuzireform. Leo hii president wangu hapa Mwabukusi, wakili akitekwa mahali inabidi arudi aombe ruhusa hata kutoa tamko. Sasa tukubaliane, je, hiyo ni sahihi? Amezungumza nani hapa? Structures za namna hiyo, mifumo ya namna hiyo inaruhusu Bar Association iwe proactive na vitu kama hivyo. Kwa lazima tuangalie namna gani tuna move na ndo lengo la sasa ya kuwa na hii. Nyinyi mlioko hapa mtusaidie leo. Sehemu kubwa nyinyi wakisha present, tumewapa dakika chache sana hawa kupresent ili wasikie kutoka kwenu. Ni final consultative session. Kwa hiyo sehemu kubwa tutaacha nyinyi mzungumze ili muweze kuinput yale ambayo yanakwenda kutengeneza mfumo wetu unaokwenda mbele zaidi. Kwa hiyo changamoto ambayo TLS inayo kubwa sasa hivi ni resource mobilization, ambayo lazima maboresho haya tunayozungumza iweze kusaidia TLS huko mbele iweze kuwa na rasilimali nyingi sana kutoka kwa wadau wa maendeleo, kwa sababu ni taasisi ambayo ina kila sababu, ina kila mazingira ya kuweza kupata resources nyingi sana, lakini pengine unaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale zinazotukwamisha. Kwa hilo jambo la msingi lazima tuende nayo, na tumesema tupitie kwa njia ya SP kwa sababu SP ndio document ambayo iko strategic, inaweza kukulazimisha ufanye moja, mbili, tatu. Ukisema ufuate tu structures document za kwa mfano katiba, sio ya TLS, sheria, unaweza usifike mbali, lakini SP inaweza kukuongoza vizuri sana kufanya mambo makubwa na maboresho. Kwa hiyo kwa kupitia SP tutakuwa tumeondokana na ile kwamba tunafanya assessment, tunakutana hapa imeisha. Lakini haya mambo tutakayokubaliana technically yakiingia kwenye SP mpya, maana yake tuna miaka 5 ya kufanyia kazi yale ambayo tumeainisha kwamba yanatakiwa yafanyiwe kazi. Na bahati nzuri sasa viongozi wetu hao wana zaidi ya miaka 2 madarakani. Kwa hiyo ndio faida nyingine kubwa kubwa ya kufanya assessment, kuboresha mifumo, kwamba rais sasa na uongozi wake hawakai mwaka mmoja na kuondoka. Kwa hiyo wana sehemu kubwa ya kuweza kufanya maboresho makubwa na mapinduzi ya kitaasisi ili taasisi iweze kuwa kubwa sana. Kwa hiyo jambo lingine la msingi ambalo tunaomba, tumeona kabisa kwamba kuna gap kubwa kati ya members involvement kwenye affairs ya zetu za TLS. Kwa mfano tu kujaza dodoso ya hili nani, mpaka sasa hivi out of 10 nadhani hawajafika hata 100. Kwa sasa hiyo tayari katika changamoto ambazo tulikuwa tunajadiliana hata kwenye mikutano iliyopita, kwa nini members wetu they are very inactive? Kwa nini members hawako very sharp, they are not much concerned with their society? Hiyo ni issue nyingine ambayo lazima nyinyi mko hapa mtachangia tuone why there is a problem. Tuna vijana wengi sana lakini they are not much concerned with their bars. So how are we going to move forward? Kwa hiyo tulikuwa naomba na Mheshimiwa President na GC ikiwezekana hii dodoso ya SP evaluation, kwa sababu SP ni document ya members, ikiwezekana tutoe hata CLE point kama kwa kulazimisha tu hivyo ili wajaze, ili tupate maoni yao vijana wengi, nao wanaonaje bar, wanataka bar association iweje na vitu kama hivyo. Pengine labda hiyo itaweza kumotivate wengi wakajaza, na hawa wanapokwenda kufinalize hizi ripoti, basi waweze kupata maoni mengi.